Habari mwanamichezo wa D Exclusive ya Duma TV, natumaini hujambo, na langu jina naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Lakini wiki mbili hizi nilikuwaga peke yangu bwana. Yule mchambuzi mahiri kabisa wa Sport Chamber Abdulaziz, leo tupo naye kukuangazia mechi ya jana tuliopiga dhidi ya Tunisia. Sisi Tanzania tukiwa nyumbani tukiwakaribisha Tunisia wakiwa kama wageni wetu. Abdulaziz, jana moja kati ya mchezaji ambaye alimake headline sana na wachezaji wakaanza kumuimba Fei Toto, Fei Toto. Unaonaje kiwango cha jana cha Fei Toto na nini maoni yako Fei Toto kuanzia nje?
Kwanza kabisa Kendrick, nimefurahi sana kurejea hapa, lakini leo asubuhi tunaamka tu baada ya mechi ya jana, kuna mtu akanitumia picha ya Fei Toto, akanitumia picha pia ya Abdikasim Babi ambazo wameziunganisha, wanasema ku photogrid. Abdikasim Babi ni moja kati ya Wazanzibari ambao walicheza kwa mafanikio sana katika timu ya taifa ya Zanzibar, na kadhalika na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Kipindi uwanja huu wa Benjamin Mkapa, kipindi hicho unaitwa uwanja wa Taifa, unaanzishwa, unazinduliwa, mechi ya kwanza kabisa Tanzania. Mfungaji wa goli la kwanza kabisa alikuwa Abdikasim Babi, moja kati ya wachezaji wenye nguvu sana, akili sana, maridadi sana ukiona. So alivyonitumia picha ya Feisal Toto na kumfananisha na Abdikasim Babi, nikasema unamkosea kidogo Fei Toto, kwa sababu kitu ambacho anakiofa sasa hivi Fei Toto, wanasema kila nabii ana zama zake. Zama za Abdikasim Babi kuwa Mzanzibari pekee ambaye alikuwa na mafanikio, alicheza vizuri kabisa katika timu ya taifa ya Tanzania, tunaziacha sasa hivi ni zama za Feisal Salum Fei Toto, kiungo maridadi sana. Kuanzia benchi kwa Fei Toto kulinishtua kidogo, kwa sababu mwalimu Etienne Ndayiragije alianza na viungo watatu akiwa Tunisia kule tulipocheza, lakini nikaja kuona game hii akaja kuanza na viungo wawili ambaye alikuwa Himid Mao na Jonas Gerard Mkude. Nikadhani kwamba kocha ana plani ya kumiliki sana mpira kiasi kwamba akatumia viungo wawili, lakini alihitaji kuwa na washambuliaji wengi kwa sababu wanahitaji kufunga au wanahitaji goli, yani tulikuwa tunahitaji ushindi wa aina yoyote yule. Lakini kitu ambacho kilinishtusha zaidi, ameanza na viungo wawili, lakini dakika 30 za kwanza tulishambuliwa kiasi kwamba nikawa najiuliza, hivi ni timu yetu ya taifa kweli? Nikawa nasahau sasa hii ni timu yetu ya taifa au ni nini? Kwa hiyo baada ya ingizo la Feisal Salum dakika 35 36, tuliona mabadiliko. Himid Mao alicheza mpira ambao ulifanya Taifa Stars ikabe, timu ya Taifa Stars iweze kucheza nyuma ya mita 50 za uwanja. Lakini baada ya Feisal Salum kuingia, tuliona timu ikicheza, ikipresi, ikitoa pasi za hapa na pale. Kabla Feisal hajaingia, tulikuwa tunaona timu ya taifa ana wachezaji wengi walikuwa hata kupiga pasi, pasi accuracy zilikuwa hakuna kabisa. Kuna pasi anapiga Bakari Nondo Mwamnyeto inatoka nje, kuna pasi anapiga Zimbwe haimkuti mtu, kuna pasi anapiga Ditram Nchimbi haina madhara. Kila mpira ambao ulikuwa ukichezwa walikuwa wakiwin wachezaji wa Tunisia. Kuna kitu kinaitwa substitution, game changer alikuwa Feisal Salum Toto, japo sub za baadaye kabisa sikuwa na mantiki nazo, sikuzielewa vizuri, lakini moja kati ya karata ambayo imelipa sana kwa mwalimu Etienne Ndayiragije ni karata ya Feisal Salum Toto, the top scorer, yani the top player, I mean the top player. Nikapenda sana pia na support aliyopata kutoka kwa Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe kwa kuandika majina yao, na jina la kwanza aliloandika Tuisila na Mukoko katika t-shirt zao ni Feisal Salum, na huyo ndo akaja akadhihirisha, akaja kuleta matumaini katika timu ya taifa, kwa sababu pointi moja tulioipata inaweza ikatusogeza mbele endapo tukashinda mechi mbili zijazo, basi pia tunaweza tukafuzu katika michuano ya AFCON miaka ijayo.
Bana, kama ulivyosema jana Mukoko Tonombe bwana alitabili bwana Abdulaziz, alisema kama utani kwamba game ya leo mchezaji atakayefunga Tanzania ni Fei Toto, na kweli tumekuja kuona Fei Toto ameofa kitu kikubwa sana kiasi ambacho mimi mara kwanza wakati naona hiyo clip ya Abdulaziz ilikuwa ni asubuhi bwana, nimeamka na kutana na clip ya mashabiki wanaimba Fei Toto. Unajua nimeshangaa nikastaajabu, ni hivi vitu Bongo hakuna. Tumezoea kuviona kwa wenzetu, lakini kwa hapa Tanzania imetokea mara kadhaa, lakini jana Fei Toto amefanya kitu kikubwa sana, na kama Taifa Stars tungekuwa tumeshinda angekula chakula na meza moja na rais wa Tanzania. Bana jana bwana mchambuzi mahiri kabisa bwana Alex Kashasha jana aliongea vitu vikubwa sana kuhusu Fei Toto na alinukuu moja ya kauli ya Salum kucheza Tanzania. Kwanza wewe hilo hapo tunalikubaliana nalo?
Of course mimi naweza nikasema kwa 95% Feisal Salum Toto ni moja kati ya wachezaji ambao wanafit kucheza katika ligi yoyote ile duniani. Narudia tena kusema hivyo, ligi yoyote ile duniani. Kwa sababu gani? Ana vigezo ambavyo vinampa advantage ya kufanya hivyo. Ana miaka michache sana. Feisal Salum hazidi miaka 25 hivi sasa. Bado mchezaji kinda, lakini ana uwezo mkubwa sana. Angalia fiziki yake, mwili wake, angalia kipaji alichonacho, angalia uwezo wake wa kukaba, uwezo wake wa kushambulia. Kitu ambacho Feisal Salum Toto anakiofa katika ligi kuu Tanzania bara na timu ya taifa ni kwamba timu pinzani ikija na mchezo wowote ule atafiti nao. Ukija kwa kucheza rafu vibaya vibaya, Feisal Salum Toto atakukandamiza. Angalia free kick angalia mguu aliochomeka kwa Jonas Gerard Mkude katika mechi ya Simba na Yanga. Hatari sana ule mchezo. Lakini ukija kwa mchezo wa show game, tuje tucheze control game, Fei Toto pia ni mzuri sana. Kwa hiyo ana quality zote za kucheza katika ligi zote duniani kwa sababu ana uwezo huo na ana kipaji hicho na ana mwili ambao unamruhusu. Kitu pekee ambacho huenda kikawa kinamfelisha ni wakati, swala la wakati, lakini pia sehemu ambapo anatoka. Ni mara chache sana kuona wachezaji wa Kitanzania au Afrika Mashariki kucheza katika ligi kubwa duniani. Tunamzungumzia Mbwana Samatta na Victor Wanyama kutokea Kenya, lakini ukija katika historia huwezi tena kukuta. Huenda ni swala la muda, huenda ni swala la yeye mwenyewe kujituma na kujitambua hivyo, lakini huenda na swala la kupata connection, huenda akaweza kucheza timu kubwa, ligi kuu Belgiji, Uturuki, hata England. Fei Toto huenda akacheza La Liga kutokana na uwezo, kujituma na ni swala la muda. Mimi namwamini sana Feisal Salum Toto, talented player. Unapozungumzia wachezaji wenye vipaji, Feisal Salum Toto ana kipaji kikubwa sana cha soka. Sikataliani na Mwalimu Kashasha, lakini pia Mwalimu Amunike, kocha wa zamani wa Taifa Stars, aliwahi kusema hivyo. Yaani kama Kassim Majaliwa anavyomuelewa Magufuli katika utendaji wake, basi ndio Feisal Salum Toto anavyoelewa walimu ambao wanamfundisha katika kucheza mpira.
E bana Abdulaziz, huyo ni Feisal Salum Fei Toto e bana kutoka Zanzibar. Mimi kuna siku moja nimewahi kumsikia Baraka Mpenja anasema kuna wachezaji kutoka Zanzibar lakini pia kuna Fei Toto. So unaona kabisa ni jinsi gani Fei Toto yuko tofauti na wachezaji wengine. Sawa, jana akafanya vitu vizuri. Mwenyezi Mungu ambariki huko alipo Fei Toto, aendelee kuwa mchezaji mzuri na aendelee kuipeperusha bendera ya Tanzania. Jana tumeangalia mchezo. Hivi unahisi ni kitu gani ambacho kilitukwamisha kutokupata matokeo mazuri zaidi tuliyopata jana?
Mentality. Mimi naweza nikasema mentality kwa maana ya mindset zetu sisi wa Tanzania zikoje. Huwa tunawaza sana tukienda nje ya taifa la Tanzania, kwa maana tukiwa ugenini tuweze kupata sare au basi tukifungwa huku kwetu tuweze kushinda. Kitu kama alichokifanya Simba wakati yupo Champions League, alikuwa huku anapigwa 5, akija hapa anashinda. Hiyo ndio mentality ambayo sisi tumejitengenezea sisi wenyewe, lakini ni kitu kibaya sana Kendrick, ambacho kinatuumiza sana. Angalia Ghana amefungwa akiwa nyumbani kwake. Angalia kuna Misri amefunga nani? Kuna timu amefunga Misri akiwa ugenini. Uwezo wa sisi kushinda ugenini au kupata matokeo mazuri ugenini ni mdogo sana. Hivyo tunajitengenezea mentality kwamba tukija nyumbani tuweze kushinda, kitu ambacho ni kibaya sana. Tusipopata matokeo mazuri kule, tusipopata matokeo mazuri hapa, basi tunakuwa hatupo sehemu nzuri. Kitu ambacho kimetupelekea tuwe watu wanyonge siku ya jana ni rank. Huwezi kuizungumzia Tunisia katika level rahisi sana. Ni timu ya pili katika madaraja ya CAF hapa Afrika. Timu ya kwanza, ya pili ni Tunisia. Si Tanzania tupo nafasi ya ngapi? Hatupo hata top 20. Unakuja kucheza na mtu wa nafasi ya pili. Kwa hiyo kuna jitihada kubwa sana wamezifanya wachezaji kama wachezaji, tofauti na benchi la ufundi. Wachezaji kama wachezaji wamefanya jitihada kubwa sana. Ukiangalia fighting spirit aliyokuwa nayo Shomari Kapombe, fighting spirit aliyokuwa nayo Mohamed Hussein Zimbwe. Jana nimemuona Ditram Nchimbi akipambana sana akilitafuta goli, bahati tu haikuwa upande wake, hakuwa na siku nzuri kazini, hakuamka vizuri. Lakini nimeona fighting spirit ya kina Faisal Salum, ni vitu ambavyo wamejitoa, kina Farid Musa wamejitoa kabisa katika moyo. Na kitu ambacho alikuja kukizungumza mwalimu Etienne Ndayiragije baada ya mchezo, alisema kwamba anahitaji muda zaidi, kupata muda ili kuweza kujenga timu. Timu ya taifa, wachezaji wa timu ya taifa hawafundishwi mpira. Hatuhitaji muda wa wiki mbili wiki tatu. Tukitoa muda wa wiki mbili wiki tatu, ligi kuu Tanzania bara itaendeleaje? Kuna vitu vingi vitamiss. Wachezaji wa timu ya taifa hawafundishwi mpira, wanafundishwa mbinu Kendrick. Wachezaji wa timu ya taifa wanafundishwa mbinu kwa sababu wanaandaliwa katika vilabu vyao. Mwalimu Sven van der Beek, Mwalimu Cedric Kaze ndio wa kumwandaa Feisal Salum Toto pamoja na Chama.
au wa kumwandaa Fei Toto pamoja na Jonas Mkude waje kucheza timu ya taifa. Akija timu ya taifa anafundishwa mbinu. Kwa hiyo sisi tuna vitu vingi vya kusingizia, lakini ubora wa wachezaji wa Tunisia ndio kitu ambacho tulizidiwa. Dakika 30 tulizidiwa kila kitu. Pass accuracy, tulizidiwa speed, tulizidiwa physique, tulizidiwa physical battle, kila kitu. Hivyo tuweze kuwapongeza tu wachezaji wetu kwa kuweza kuperform vizuri, kufight, walipambana, lakini ndio hivyo hatukuweza kupata pointi. Katika zile pointi 6 tulizopangiwa na Tunisia, sisi tumeweza kupata pointi 1, wenzetu wamepata pointi 4. Walistahili kwa maandalizi yao. Sisi tukijiandaa vizuri, huenda huko mbele tukafanya vizuri. Kendrick.
Watu wamekuwa wakimlaumu John Raphael Bocco, huyu nahodha wa timu ya Simba, lakini pia kwa Taifa Stars ni mmoja kati ya mchezaji mzuri sana, ni mchezaji tegemezi sana, tumekuwa tukimtegemea kwa miongo ya miaka mingi sana. Jana nimesikia lawama za mashabiki tofauti tofauti wa Taifa Stars, wanasema John Raphael Bocco alicheza chini ya kiwango, lakini hapo hapo nikasikia kwamba baada ya John Raphael Bocco kutoka, au sio, kama kuna vitu vingi vilipungua baada ya kuingia Adamu Adamu. Wewe uliangalia game jana, hilo umelionaje?
Nitamshangaa sana na nitamuuliza maswali mengi mtu ambaye anasema jana John Raphael Bocco alicheza chini ya kiwango kwa sababu yeye ndo alitengeneza pasi ya Fei Toto kuja kushinda. Mafanikio ya mfungaji, mafanikio ya striker ni kutengeneza nafasi au kushinda goli au kufunga goli. Hayo ndio mafanikio pekee. Ukiniambia amecheza chini ya kiwango, nitamuuliza anitajia wachezaji ambao walicheza juu ya kiwango katika safu ya ushambuliaji ya timu ya taifa, Taifa Stars. Bocco alikuwa na utulivu, of course, kwa mimi nilivyoona Bocco alikuwa na utulivu na ndio maana akapata nafasi ya kutengeneza nini? Ya kutengeneza pasi ambayo Fei Toto akaja akafunga. Ukiangalia mpaka sasa hivi huwa nawaza, na leo nimeandika katika ukurasa wangu wa Instagram kwamba tukimkosa siku John Raphael Bocco, tukamkosa na Mbwana Samatta, tutamtegemea forward gani aje kufunga magoli katika timu ya taifa? Unapomzungumzia Bocco ni mchezaji ambaye ana utulivu, ana control, urefu wake, kimo chake, mwili wake unafanya mabeki wasipande, mabeki wawe wanasubiri kwamba wanajua kabisa hapa kuna mtu ambaye anakuja kufanya kitu. Of course kucheza, kuperform katika mechi yoyote, mechi kama ya jana wengi walijitahidi sana, wengi ndio maana nimeanza kuwasifia wachezaji wengi sana katika pande zote. Unapoizungumzia defense ya Tunisia, moja kati ya defense bora kabisa katika timu zote za barani Afrika, wana defense nzuri sana. John Raphael Bocco kupambana na ile defense ni kitu tungemweka nane jana angepambana na mabeki wale, tuseme kwamba ndo ataweza kuwa win katika masuala yote. Hivyo kutoka kwake kulinishangaza kwa sababu niliona kama ametoka mapema, kwa sababu game ilishaanza kumkubali mapema sana, lakini ingizo la Adamu Adamu halikuwa baya sana kwa sababu ni riziki ambayo alifanya kocha, ni kujiamini na kujitoa kabisa kafara, kwa sababu unapomweka Adamu Adamu mechi yake ya kwanza kabisa katika timu ya taifa, katika mechi kubwa ambayo tunatakiwa tushinde, inaitwa do or die. Tukishinda tunapita, tukifungwa huwa tunatoka kabisa. Ni maamuzi magumu sana, ilinishtusha kidogo, lakini Adamu Adamu akaja akaofa kitu ambacho baadaye sikukitegemea. Kabla ya dakika 5 za kuingia alikuwa haonekani, tulikuwa tunaona anarukaruka anapotea, lakini baada ya kukaa kujiamini, Etienne akamwambia tulia, akaja akatulia, na ndio maana unaona alikuja kuipress timu. Kuna pasi ya mwisho alipiga, kama Ditram angetulia vizuri kukipiga kile kichwa golini, basi tungehesabu Tanzania imefunga goli la pili kwa kutokana na mchango wa nani, wa Adam Adam. Sababu yake ilinishtusha, lakini pia ilileta mafanikio. Kwa hiyo John Raphael Bocco mimi naweza kumpongeza na nawapongeza wachezaji wote wa timu ya taifa, Taifa Stars, kwa kufanya vizuri. Pia nampongeza kocha, lakini kuna mambo ambayo tunatakiwa tukae tuijenge timu yetu ili tuweze kufika mbali zaidi.
Bana, mambo yamekuwa ni mengi Abdulazizi, minong'ono kila kona, kocha hatufai, kocha anapangaje kikosi cha kujaribu jaribu, kocha kwa nini aache wachezaji nje? Hivi unahisi taswira huu mchezo mchezo wetu Tanzania utakuja kubadilika lini? Kwa sababu tumekuja kuona timu ikifanya vizuri kocha hazungumziwi kabisa, yaani kocha wanamuona yuko perfect, lakini siku timu ikifanya vibaya kwa lolote au mchezaji wote akifanya vibaya, lawama zote zinaenda kwa kocha. Kwa nini kocha alimwanzisha? Kwa nini hakumtoa mapema? Hivi unahisi hichi kitu kwa Tanzania kitabadilika lini?
Kocha akifanya vizuri watu huwa hawaongei, lakini kocha anapofanya vibaya maneno yanakuwa mengi sana. Etienne Ndayiragije amefanya vizuri mara mbili tu Tanzania kwa kushinda mechi mbili, lakini mechi nne akiwa amedraw, lakini mechi 6 akiwa amefungwa katika mechi 12 ambazo amecheza. Ndio maana malalamiko ni mengi sana, watu wanalalamika sana. Kwa mstakabali huu tu tumecheza mechi 12, mechi 6 tumefungwa, mechi 4 tumetoa sare na mechi 2 ameshinda. Kwa hali ya kawaida, binadamu kama binadamu mwenye nyongo, mwenye moyo, mwenye uzalendo na timu yake ya taifa lazima ataongea. Ni maneno ya kawaida sana katika soka. Soka limekuwa likitawaliwa na siasa za ndani pamoja na za nje ya uwanja. Watu wana shauku ya kuiona timu ya taifa ikifanya vizuri kwa sababu ligi yetu ni ligi bora Afrika Mashariki na Kati. Tuna Simba, tuna Yanga zinatuwakilishaga vizuri sana huko tunapoenda. Kwa nini timu yetu ya taifa siku tusiungane, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba wakakaa kwenye kiti kimoja kuishabikia timu ya taifa? Ndio watu wanachokiwaza hicho, wanahitaji kufanya vizuri sana. Mustakabali na mtazamo wangu kuhusiana na kocha Etienne Ndayiragije, nina maswali mengi ya kumuuliza nitapokutana naye, kwa sababu ametuambia jana kwamba ana tatizo la muda, anahitaji kuiandaa timu, anahitaji muda mrefu kuiandaa timu. Hakunaga timu ya taifa inayoandaliwa zaidi ya wiki 3, wiki 4, kwa sababu tuna ligi kuu soka Tanzania bara, tuna ligi zingine ambazo zinahitaji kuchezwa. Pia nitamuuliza kuhusiana na uteuaji wa wachezaji wake. Kuna wachezaji ambao anawaanzisha, kuna wachezaji ambao tunawaona benchi, kuna quality player ambao ukimuuliza kocha sabu ya Idinado jana ilivyoingia sabu ya Idinado kumtoa Farid Mussa ambaye alikuwa anakiwasha sana uwanjani, kwa nini sabu ya Idinado iliwahi na haikuleta matunda kama ambayo aliyaleta Farid Mussa kipindi cha kwanza? Unajua, unapofanya mabadiliko mwalimu kama mwalimu, unatakiwa yule ambaye anaingia awe zaidi ambaye aliyetoka. Lakini kwa wewe nikuulize Kendrick, baada ya kuingia Idinado na uwepo wa Idinado na uwepo wa Farid Mussa, upi ulikuwa na madhara katika safu yao?
Faridi alikuwa anacheza vizuri sana.
Faridi alikuwa anacheza vizuri sana. Kwa tekniki gani unaingia unamuingiza Idi Nado, unamwacha Farid, unamuingiza Idi Nado na unamtoa nje Farid Mussa? Sababu yako hiyo ina mashiko kweli. Kwa hiyo kuna maswali mengi sana nitamuuliza mwalimu Etienne Ndayiragije, na atakaponijibu sasa kuhusiana na uchaguzi wake wa wachezaji, kikosi ambacho huwa anaanza nacho, lakini muda alioutaja jana anatakiwa awe specific. Jana ametaja kitu subjective sana, awe specific kwamba nataka muda huu, nataka siku 5 za kuiandaa timu ya taifa. Lakini nikuulize tu, tungepata miezi miwili ya kuiandaa timu ya taifa, tungeshinda mechi zote mbili na Tunisia. Kuna tatizo ambalo kocha analo, lakini kuna matatizo ambayo misingi ya daraja la utengenezaji wa wachezaji kutoka Tanzania, kwa maana ya uandaaji, kwa maana ya utunzaji wa vipaji vyetu na uendelezaji, hatuna kabisa hivyo vitu ambavyo itabaki kuwa ndoto sisi kuweza kushinda timu, kuzifunga timu kama Misri. Huwa tunalalamika Tunisia sio level zetu kwamba ni nafasi ya pili. Sasa Tunisia sio level zetu, tume draw nao lakini wametufunga. Tunang'ang'ania kwenda AFCON kufanya nini kama si kutafuta aibu? Maandalizi tunayo ya kweli mazuri. Kwa hiyo mimi nina maswali mengi sana ya kumuuliza Etienne Ndayiragije Kendrick.
Sawa, bana, kwa kumalizia kama dakika 3 za mwisho hivi, kuna beki full back ya kulia lakini full back ya kushoto. Tunaona zote ni full back kutoka Simba, wanacheza vizuri sana. Shomari Kapombe, lakini pia kuna Zimbwe, wanaofa vitu vingi. Kumekuwa na malalamiko mengi sana pia nimekuwa nikiyasikia kuhusu zile full back za Yanga, Kibwana Shomari na Yasini Mustafa. Nimeangalia game ya juzi ya African Lion na Yanga, nimekuja kuona kwamba Yasini Mustafa inawezekana akitoka Shomari Kapombe yule dogo inawezekana akachukua ile nafasi yake. Watu wamekuwa kidauti, kwa nini mtu kama Yasini Mustafa ni beki ambaye kwanza anaweza kukimbia, ni beki kwanza ambaye anakata umeme, yaani kumpita Yasini lazima ufanye kazi kubwa. Lakini pia Yasini Mustafa ni mtu anayetumia akili nyingi. Watu wamekuwa kidauti, kwa nini Yasini na Kibwana Shomari wasiingizwe tu kwenye kikosi cha timu ya taifa hata wasipocheza?
Katika swali lako lililopita nilikujibu kwamba nina maswali mengi ya kumuuliza Etienne Ndayiragije, ikiwemo swali la uteuzi wa wachezaji kama unakumbuka vizuri. Lakini pia kuna selection ya wachezaji inategemea na upana wa kikosi ambacho huo unakihitaji. Kuna wachezaji ambao unaona kabisa wanafanya vizuri sana kama kina Yasini Mustafa, kama kina nani, kama kina Yasini Mustafa na Shomari Kibwana. Of course utimamu wa mwili wa Shomari Kibwana uko vizuri sana, tumeangalia mechi yake ya mwisho akicheza na Yanga na Simba, utimamu wa mwili wa Yasini Mustafa uko vizuri sana. Ni swali la kujiuliza, sabu ya Zimbwe Mohamed Hussein ambaye anacheza beki ya kushoto sawa na Yasini Mustafa, ni nani ambaye anamzidi Yasini Mustafa ambaye Yasini Mustafa hajaitwa? Je, huyo alioitwa anamzidi Yasini Mustafa endapo Zimbwe akiumia? Je, Kibwana Shomari, je, Shomari Kapombe Ana mrithi gani? Akiumia ni nani ambaye anaingia mwenye uwezo zaidi ya Kibwana Shomari? Kuna maswali mengi sana ya kujiuliza, japo hatumuingilii kocha katika uchaguzi wa wachezaji. Kocha ana leseni ya kufundisha timu ya taifa, kocha ana leseni kubwa ya ukocha. Sisi ni watu ambao tuna macho na tunaona, hatuingilii maamuzi yake, lakini pia tunapaswa kumuhoji maswali endapo tutakapopata nafasi ya kumuhoji maswali Mwalimu Etienne Ndayiragije. Hatuingilii kazi yake, lakini pia tuna uwezo wa kushauri. Kina Yasin Mustafa wachezaji bora sana, wana uwezo mzuri sana. Kama Adamu Adamu aliwafunga goli 3 Mwadui na goli 2 na Mungu kwa mechi 2, akaja akaitwa timu ya taifa. Kwa nini Kibwana Shomari na Yasin Mustafa walioperform tangu ligi inaanza mpaka sasa hivi tumefikia mechi 8, mechi 7 za ligi kuu, mechi 10, mechi 10 za ligi kuu tunaona akiwa katika peak nzuri sana. Kwa nini hawaitwi na kwa nini hata katika fikra za mwalimu hatuzioni kabisa kwamba kocha ana nafasi ya kuwaita wachezaji kama hao? Ni vitu vya kustaajabisha, vitu vya kushangaza. Labda wewe unaweza ukaonaje Kendrick, lakini mimi naona ni vitu vya kushangaza sana.
Sawa, bana, kuna maswali mengi lakini tukiendelea kujiuliza maswali majibu yake itakuwa hatupati. Mimi naona Abdulaziz kwa leo inatosha. Mimi naitwa Kendrick.
Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, napatikana hivyo Instagram alwatan_Abdulaziz.